Yao na minority pia wanasikizwa.
Acha tuongee.
So order.
Sasa wachaneni tuongee. Acha tuongee. Hakuna mambo ya kuvote. Acha tuongee.
Tunataka kusikiza maoni ya hawa.
Ongea nani mjukuu?
Haya.
Acha tuongee.
Haya. Mimi kama mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa walalahoi, nitaongea kuhusu masuala mawili, na ni siku ambayo tumeona ya kwamba Kenya letu, wakati mwananchi wa kawaida anataka usaidizi ndani ya bunge la national bunge, huwa wabunge huwa wajitokezi kutetea mwananchi. Ya kwamba ni siku ambayo tumeona ya kwamba zaidi ya wabunge 291 wamejitokeza katika kwenye bunge kwa sababu mjadala ya ujinga yenye saidi mwananchi kama mimi. Ya kwamba zaidi ya wabunge 291 wamejitokeza kujadili masuala yenye yanisaidii kama Mkenya.
Kalonzo.
Ni lazima tukubalia kwamba Kenya letu wabunge tuliorauka kuchagua tarehe 9 mwezi wa 8 hawana faida kama kwetu.
Songe
Ya kwamba mambo ya NHIF imeondolewa. Hatujaona wabunge hawa wote idadi ambao wako nayo hawajajitokeza kuongea kwa masuala ya NHIF.
Waambie ukweli, waongee hiyo ukweli.
Hadi seneta Okiya Omtatah ndiye ameenda kwa kotini kuzuia masuala ya SHIF. Ndugu zangu, tunataka kukubaliana hivi. Wabunge 291 ambao walijitokeza kutetea mambo ya Gachagua kuondolewa. Swala ambalo ninauliza wabunge wenzangu, mumepewa bima ya zaidi ya milioni 60 kwa mbunge mmoja.
Umepatiwa tu muku.
Tafadhali bro.
Bro, tulia.
Swala ambalo ninauliza, kama wabunge wamepewa medical scheme 60 million per each, Mkenya ambao unashangilia Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua must go, wakati NHIF inachukuliwa inakusaidia na nini? Gachagua leo kiondolewa, mimi mjukuu ambayo Rais William Ruto ameondoa NHIF akaleta bima ambayo ni ya kampuni ya Mheshimiwa Rais, inanisaidia nini? Kwa sababu wabunge wako na medical scheme ambao wamepewa. Wakenya, nataka kuwajulisha
Kalonzo
tutoke katika mambo ambayo tumefungwa macho, ya kwamba tuliona ya kwamba wakati tunataka umuhimu yetu kama wananchi, hakuna siku wabunge wote ambao wanajitokeza kwenye bunge, kwa sababu sisi hatuna uwezo ya kuwaonga, kwa sababu wameonga na wenye chama, wameonga na serikali, wako tayari kujitokeza. Kwa sababu gani? Maslahi yao binafsi. Mkenya, Gachagua ondolewe, Gachagua asiondolewe, wabunge wa Kenya wanafanya biashara na maisha ya Mkenya. Nataka mnisikize vizuri. NHIF imeondolewa. Kwa nini wewe kama Mkenya mdogo hujawahi jiuliza kwa nini NHIF imeondolewa na ikaletwa hii mambo ya sijui sweep, sijui sweep? Ujiulize ya kwamba hii ni njama ya wabunge wanaelewa vyema. Ndugu zangu wa Kenya, sasa tunaimba Gachagua alimtukana Mheshimiwa former Prime Minister Mheshimiwa Raila Odinga. Gachagua alisema kwamba ameweka mtego. Swala mani nakuuliza wewe kama Mkenya anayetoka katika kwenye ngome ya Prime Minister, Gachagua akiondolewa, ni nini utapata kama mpiga kura wa kutoka ngome ya Mheshimiwa Raila Odinga? Ndugu yangu, angalia wale vijana anayetoka kwenye ngome yetu ambao wako na akili, wanataka kubadilisha taifa la Kenya, huwa wanapigwa. Angalia Mheshimiwa Profesa Paul Babu Owino. Ako wapi sasa? Amewekwa chini kwa sababu gani? Kuna broker, cartel, jambasi wamekataa kwa kwamba vijana hawatasimama.
Waseme hao jambazi ni kina nani?
Ndugu zangu, imefika wakati kubaliana sisi ya kwamba wakati imefika bora sisi ambao ni wapiga kura, sisi ambao ni wenye Kenya, sisi ambao tuko na mamlaka, jinsi katiba inasema kwamba power is belong to people, lazima tuchukue mandate na sheria mkononi mwetu kutengeneza Kenya. Jana nilisikia deputy ama minority whip Mheshimiwa Milo Gesagesa, nikasikia Mheshimiwa Silvan Osoro, na nikasikia Mheshimiwa Deputy Majority Leader Owen Baya, na nikasikia Jenerali wa Kotu Francis Atwoli, na nikasikia Deputy Speaker Gladys Boss Shollei, na nikasikia Speaker wa National Assembly Bwana Moses Masika Wetangula. Nataka kuambia bila kuwaficha, kuna siasa tumechezewa Western Kenya, Nyanza na pwani la nchi. Ujiulize kama Owen Baya, the deputy majority leader, kule kwao Kilifi ambaye anawakilisha ni nini ipo? Mashamba imenyakuliwa na watu ambao sio wa pwani. Shamba la pwani wenye wanamiliki pwani ni watu ambao wametoka nje ya pwani. Kwa nini Owen Baya kama deputy majority leader atumie nafasi nzuri jinsi Mheshimiwa Aden Duale alitumia nzuri kusaidia North Eastern? Ndugu zangu, saa hii watu wanalia kwamba jamii ya Waislamu ama jamii ya Oria wako katika kwenye serikali. Ni kwa sababu hekima ya Aden Duale kujua uongozi ukipewa unainua jamii yako. Aden Duale aliinua jamii ya Waislamu. Leo wako ndani ya serikali kote. Nitahesabu. Angalia DCI. Angalia mkuu wa NIS, ujasusi. Angalia mambo ilipangwa na Mheshimiwa Aden Duale. Sisi vinyangarika tunapiga kelele kama Owen Baya ambao wapwani wamenyang'anywa shamba zao. Owen Baya hawezi ongelea kwa sababu gani? Ameweka mfuko ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Silvanus Osoro, nikikuja kwako, aliyejenga Kisii haikukuwa Mkikuyu, haikukuwa Mjaluo, haikukuwa Mluya, haikukuwa Mgiriama, haikukuwa Mswahili, ila ilikuwa ni Mkisii halisi, Mheshimiwa Simeon Nyachae. Ndugu zangu, angalieni siasa ambayo inachezwa ya Gachagua. Hakuna Mkisii anapiga mdomo isipokuwa kijana ambaye amekujiwa nayo Kisii ambaye anajulikana kama Silvanus Osoro. Osoro si Mkisii.
Eh, hawa.
Osoro ukichunguza utapata ni kabila kama sio jamii nyingine kutoka Kisii. Hakuna Mkisii yoyote anaongea kuhusu mambo ya Gachagua kule kwa sababu gani? Wanajua nafasi ambayo wamepewa kwa serikali ni kutengeneza Kisii Gusii. Hao vinyangarika wile Gachagua must go. Hakuna, nitajua bunge wote. Hata wale ambao wako karibu na Ruto, hakuna hata mmoja anaongea kuhusu mambo ya Gachagua. Kwa sababu wakati ni ya kuvuna kwa niaba ya Wakisii. Ndugu zangu, hakuna wale wafanya siasa ambao ni warefu kama Wakisii na Wakikuyu.
Muite akuje Jacaranda msalimie.
Imefika wakati tukubaliana sisi wote ya kwamba Mheshimiwa Silvanus Osoro anatumika na Mheshimiwa Rais William Ruto kugawanya utajiri ya Wakisii.
Ito Osoro. Ito Osoro. Akuje tumsalimie. Eh, hawa.
Hiyo ndio kweli ya mambo.
Akuje tumsalimie.
Angalieni, mimi natoka maeneo ya Migori. Sony Sugar ililiwa. Ukienda Kisumu, Muhoroni, Nzoia ililiwa. Hawa wabunge wote hawaongei kuhusu mambo ya Mumias, mambo ya stima, mambo ya sugar industry. Hakuna mbunge kutoka Western, hakuna mbunge kutoka Luo Nyanza kuketi katika kwenye baraza ama hizi komiti ya kilimo pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto kuongelea kuhusu mambo ya mwananchi ambayo ni mambo ya sugar belt, hawaongei. Lakini mambo ya Gachagua wanajitokeza 100% kwa mia. Ndugu yangu wapiga kura, Gachagua akiondolewa, jamii ya Nyanza watafaidika na nini? Kwanza hiyo deputy inarudi Central Kenya. Ni nini tutagain?
David anaenda Western.
Wale wa Western Kenya, Gachagua akiondolewa bila Tuli nasema itafaidi Mluya na nini? Kama Tuli hawezi fanya influence Mumias ifufuliwe, inamaanisha deputy president bado inarudi wapi? Central Kenya. Kama Gachagua alifanya uhalifu, walio kwenye mamlaka ndio waliofanya uhalifu kwa kubwa kushinda Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kuna madai ya kwamba kuna jamaa moja amenunua Boeing 6 ambaye ameweka katika kwenye nje za nchi. Boeing moja ni 16 billion, amenunua 6.
Eh, hawa. Eh.
Hiyo ni pesa zetu. Sasa hayuko Kenya, wako nje, wanakuambia Gachagua aondolewe kwa sababu hizo pesa wamepeana. Mambo ya airport, Mheshimiwa Rigathi Gachagua amejitokeza akasema wazi, hajui wala anasoma kwenye gazeti. Kwa sababu gani? Buroka na mburoka walikutana, buroka wawili wakauza airport. Twende 40 billion. 40 billion juzi ilikopwa katika kwenye soko ya Chinese. Ninauliza wale wabunge wetu kutoka Nyanza region na kutoka Western region, wakati 40 billion ilikopwa na Mheshimiwa Rais, sisi kama jamii ya Western, sisi kama jamii ya Nyanza tulipewa pesa ngapi? 23 billion ilipewa Mount Kenya kumaliza project ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Zingine ilibaki iligawa bunge kukula.
Nyanza Western tulipata nini? Pwani la inji tulipata pesa ngapi kwa hiyo 40 billion? Inamaanisha sisi wapiga kura ni wakumbafu. Wabunge wetu ndio wanatajirika kupitia Mheshimiwa Rais William Ruto. Jambo langu ya mwisho, Gavana Mombasa afai kukuwa deputy party leader kwa ODM. Ninaomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, toa Gavana Mombasa katika kwenye orodha kwenye ODM.
Hiyo ni ukweli. Atoke huyo. Ayo atoke. Tunamtoa.
Hatuwezi kuwa na gavana anashutumiwa ya kwamba alichangia wale vijana kufirwa.
Anaua vijana.
Mheshimiwa Gavana Mombasa hafai kukuwa kwenye cheo yoyote katika kwenye ODM.
Kweli hata kwa gavana.
Hafai.
Kama unapenda Wakenya vijana.
Hata katika kwenye kiti cha gavana, Mheshimiwa Gavana Mombasa hafai kukuwa kwenye kiti yoyote hapa Kenya.
Yes. Atoke.
Kweli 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 kweli.
Ninauliza wabunge wenzangu, kama yule vijana alifirwa, kwa nini nyinyi kama wabunge hamjajitokeza kwenye parliament kuongea na kushutumu ile utendeje ya unyama katika kule Mombasa? Nataka kuapiri katika kwenye ODM. Abdulnasir, Gavana Mombasa hafai kukuwa kwenye ngazi yote ya uongozi. Yeye ndiye alichangia kwa sababu ule kijana ni buloga ya women rep ya Mombasa, Mama Zamzam.
Ya Gen Z.
Alifanya makosa. Kuna sheria ambayo unafaa kumpeleka koti, lakini si kutuma wanaume kumfira.
Huyo ni Gen Z.
Pia gavana pia anafaa kushikwa apeleke kwenye gereza Shimo la Tewa, Kamiti, Manyani, yeye pia afirwe.
Iliyo tabia isienee.
Ndio hiyo tabia tena isiwahi fanyika.
Yes.
Hatuwezi kubali gavana mzima, hata kama umetukana gavana, lakini gavana anafaa kujua kwamba kuna sheria. Hatuwezi kubali huyu gavana afai kukula kwenye ODM. ODM sio chama ya hooliganism.
Yes.
ODM sio chama ya ujambazi. ODM sio chama ya kulawiti vijana. ODM hafai kuhusisha na mambo ya mrengo ya wote ya kulawiti vijana.
Yes.
Huyu gavana inamaanisha kwamba kesho nikimpiga kwenye chama atanilawiti. My friend, Gavana Mombasa afai. Kiongozi Ali Hassan Joho, Gavana Mombasa 001, Ali Hassan Joho waziri, tunakuomba kama vijana ya kwamba ondoa mambo ya gavana huyu alikuwa rafiki yako ndio umleta, ondoa katika kwenye
Ambia Nyong'o ndio party leader.
Ambia Nyong'o mtoe.
chama cha ODM.
Ambia Nyong'o mtoe ndio party leader bwana.
Huo jamaa kuwe raia.
Mheshimiwa Gavana wa Kisumu, party leader wa ODM, tunatuma ujumbe kama bunge la mwananchi watetezi, ondoa gavana Mombasa kama deputy wako katika kwenye chama.
Ajijui.
Tunatoa onyo.
Anaua vijana.
Hatuwezi kuwa na gavana ambayo anashutumia kwamba wale watu wake alimlawiti wapo.
Ajui.
Abdulrashid must go.
Go.
Governor Mombasa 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 must go.
Go.
Hatutaki mlawiti kwenye chama cha ODM.
Nyong'o tena. Ambia profesa mtoe.
Hatutaki
Profesa mtoe.
mlala mwizi.
Kwa majina ni Dan Owino Alwar kutoka Mombasa.
Mlala mwizi hatutaki.